Kwanza naomba unisamehe sana kwa yaliyotokea. Mambo yote yaliyotokea yalitokea kwa sababu ya maisha yetu kuwa magumu. Wewe mwenyewe unajua ni kipindi gani tulipitia. Nisingeweza kuvumilia kwa maisha tuliyokuwa nayo. Hivyo I'm very sorry. Samahani sana Joshua.
Sawa Lilian, ni mimi nimekusamehe. Ila uliniumiza sana sana sana. Maisha yetu jinsi yalivyokuwa hapo kabla, pamoja na kwamba nilikuwa katika hali sio nzuri sana, lakini kipindi hiki ambacho mimi na wewe tulikuwa tuko pamoja, kiukweli nimepitia nyakati ngumu sana, na naweza kusema wewe ndio sababu ya mimi kuwa kwenye hali hii. Ila tu ninachoweza kushukuru Mungu ni kwamba nimekutana na wewe tena. Pamoja na kukutana na wewe, nimefurahi zaidi kukukuta umeolewa na mwanaume tajiri, umeolewa na mwanaume aliyebarikiwa, mwanaume ambaye ana maisha yake, mwanaume ambaye anaweza akahandle kila kitu kwenye maisha yako. Ninachoweza kusema hata wewe umebadilika sana. Haukuwa Lilian yule, umekuwa Lilian wa tofauti kabisa. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwenye hilo. Lakini vipi kuhusu mtoto? Mtoto anaendeleaje na kwa sasa yuko wapi?
Mtoto yupo kwa mama na unaruhusiwa muda wowote kwenda kumwona kwa mama. Usijali kwa hilo.
Nashukuru.
Eden, kati ya kitu ambacho nakiona kinachoonekana kwa macho na kile kisichoonekana, unapaswa kukiamini kipi?
Bila shaka kile ninachokiona kwa macho yangu, Bishop.
Una uhakika?
Ndiyo mchungaji.
Mungu wako asiyeonekana kwa macho na mimi ambaye naona mbele ya macho yako, ni nani ambaye unapaswa kumwamini? Sikiza nakwambia Eden, mtu aliamka usingizini huwa unaonekana mwendawazimu kwa watu waliolala, lakini ni wajibu wake kumwamsha mmoja baada ya mwingine ili waweze kuungana kuijenga dunia.
Samahani Bishop, naomba nitoke kwenye kiza. Kwani unamaanisha nini?
Na maanisha unatakiwa kuamka Eden, ili uweze kuamsha wengine. Ngoja nikwambie kitu kimoja brother. Ulimwengu wa mafanikio nakupenda sana. Ndio maana muda huu uko mbele ya macho yangu. Dunia ya utajiri inakuhitaji sana. Inakupenda. Ndio maana umeweza kuwa karibu na mimi. Lakini leo nikupatie mambo matatu ambayo naamini yatakusaidia kama utaenda kutafakari vizuri. Naomba mambo haya ukatafakari kwa kina sana kabla ya kunitafuta kwa mara nyingine. Jambo la kwanza, usiwe na huruma kwa watu, kwa sababu watu hawana huruma na wewe. Na ndio maana daktari anatamani umwe, muuza majeneza anahitaji ufe, na mantilia anaomba uwe na njaa ili aweze kuwashibisha watoto wake na kuwasomesha. Lakini jambo la pili, yule ambaye amemweka Mungu kwenye akili yako na kukwambia umuogope, cha ajabu yeye hamuogopi wala hana hofu naye. Na ndiye huyo huyo aliyekwambia usimwabudu shetani, kwa sababu shetani ni adui ya maisha yako. Lakini yeye ndiye huyo ambaye anamwabudu, anampenda, ndio rafiki wa maisha yake, na ndiye ambaye anampa utajiri na nguvu ya kuitawala dunia. Lakini wewe ambaye unaendelea kuwa masikini kila siku, ambao unaogopa kumwabudu shetani, unatamani kuomba msaada kwa yule ambaye amepewa na shetani. Lakini cha tatu, huyu ambaye yuko mbele ya macho yako leo ana nguvu zaidi ya mistari ya kitabu unachokiamini. Naam, fuata njia yake utafanikiwa.
Eden, hauko mbele yangu kwa bahati mbaya, bali ni kusudi la ulimwengu. Naenda tafakari maneno hayo, ukipata jibu nitafute. Nikutakia wakati mwema.
Doris. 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 Doris.
Sisi tuko hai hai, hata sio wakali. Kilichotuleta hapa tunajua changamoto za shoga yetu. Sasa hivi wala sio siri tena, kwa sababu sio mambo ya aibu haya. Kama unavyojua mume wake kashindwa kumwombea akapona. Wakati akina Mwamposa kwa kina Pastor Tony anapuuza mpaka mitungi ya gesi inajaa. Lakini mchungaji wake kashindwa kumwombea. Sasa hapo kuna mchungaji tena ndugu yangu hapo. Eh? Hapo kuna mchungaji, kuna wachungaji. Sasa mimi nimekaa na shoga yangu nikawaza. Nikamwambia hivi twende kwa mganga. Sasa kama unavyonijua Monica, Mungu tu kanijalia maneno. Lakini masuala ya waganga aka sina. Lakini nikakumbuka kwenye stori zetu siku moja usha kuniambia una waganga wako. Sasa kati ya wale waganga wako wale, naomba tupeleke kwa mganga wako huyu mmoja, tumsaidie shoga yetu apone. Maanake yule mume wake pale sio mchungaji. Kumwombea tu familia yake ikapona anashindwa. Lakini akina Mwamposa huko, akina Pastor sijui nani, wanaombea watu wanafanya tu wanapona. Sasa hivi akina Pastor Tony wanapuuza mpaka mitungi ya gesi inajaa. Lakini mwenzetu
Monica, wewe naye domo lako wazi, huna hata siri. Afu mimi sina waganga ujue, mimi nina mashehe, mashehe. Unajua mashehe wewe? Nina mashehe. Kuna huyo mmoja huyo. Yule mtu ni mtu na nusu. Yaani yule akikunja miguu yake chini, yani akakaa hivi, akainua mikono yake juu, akamlilia Mwenyezi Mungu. Mti hata uwe mkubwa wa aina gani unakauka hapo hapo. Hey, akisema akiombea kisima, sijui ndo kisima hivi, maji pe yanaisha yote. Bahari nakwambia inapungukiwa maji. Yaani yule ni bonge la shehe. Aliingia siku moja uwanja, sijui ndo uwanja wa Taifa, sijui ndo kitu gani, akasoma pale aya zake. Mbona wachezaji waliganda uwanjani? Lakini sasa mtu mwenyewe tunataka tunamfikiria kumpeleka huko, wewe upo tayari? Maana imani zenu na zetu tofauti. Sijui kaanza, oh, mimi ndo sijui mama mchungaji, mama pasta, uko tayari kwenda au tunajikanyaga kanyaga tu hapa bure?
Mimi kwa sasa hivi sijali chochote kile, iwe mnanipeleka kwa mganga, iwe ni kwa shehe, iwe mnaenda kunidumbukiza kwenye shimo, mimi sijali. Kwa sasa hivi ninachotaka ni kupona tu na si vinginevyo. Kama una imani kweli na una uhakika kwamba huko tunakwenda naenda kupokea uponyaji, mimi nione niko mzima, naomba tuondoke, hata ni sasa hivi niko tayari.
Basi tusipoteze muda, inukeni tuondoke.
Haya. Jambo limeisha, tuondoke shoga yangu.
Bwana. Kijana.
Habari?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mimi na mchungaji.
Habari za majukumu.
Nashukuru Mungu, akuchi kuna kocha.
Sasa samahani.
Bila samahani mchungaji.
Samahani kwa sababu unajua wewe ni kijana. Na nyinyi vijana vijana kidogo kuna maswali unaweza ukaulizwa kidogo ya ukapata maelekezo yanayofaa.
Ya.
Eti maeneo haya au ni maeneo gani ambapo Usiku kunakuwa na sehemu fulani kumechangamka changamka na kunakuwa na watoto wa kike, wasichana, wanawake wanaojiuza wengi wengi, sehemu ya starehe
Unamaanisha madada poa? Mchungaji, unaniingiza kwenye mfumo wa kunijaribu au unamaanisha? Mchungaji, na mambo ya nasa wapi na wapi?
Hapana, sio mambo ya anasa na sikupimi, ila ninauliza hivyo kwa sababu unajua sisi wachungaji tunafanya research maeneo tofauti tofauti. Nahitaji uende baa ukaangalie, hata ukihubiri angalau unahubiri kitu ambacho unakijua. Kwa hiyo hata sehemu wanaojiuza wanawake ukienda unajiangalia, unajifunza kitu klabu, unajifunza vitu tofauti tofauti tupate vya kusema. Kwa hiyo
Sawa sawa. Tuachane na hayo. Kama unanipima, kama unamaanisha, ila mimi nitakupa madini. Mimi si ndo kontao mtaa. Sawa? Na baba lai. Kuna hapo ukienda mbele moja kwa moja hapo, si ndio? Kuna sehemu fulani kuna watoto kama ngisi ya watoto, si ndio? Ukienda mbele tena utakutana na watoto wengine, hao watoto 2000, si ndio? Hawa kuchi kuna kucha, si ndio? Hapo usiku kama mchana ushindwe wewe mwenyewe tu, si ndio? Hapo usiku kama mchana ushindwe wewe mwenyewe, si ndio? Ukienda mbele tena kule ni pesa ya kwako wewe, si ndio? Miguu yote miwili kama Messi hapo anapiga.
Kuanzia saa ngapi ngapi?
Around saa sita sita hivi, saa sita sita, saa saba saba, saa tano tano. Tunajua mwanga hata kuonekana watoto. Uswahilini umbea mwingi.
Hapo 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 nyuma kwenye mataa pale kwa chini.
Hapo nyuma kwenye mataa mchungaji hapotei mtu kama kwenda kuiji hivyo shona ujaji akapotea hata siku moja. Ukifika tu mazingira atakuonesha, si mtumishi wa Mungu.
Nashukuru.
Haina shaka mchungaji.
Basi nashukuru sana.
Siku zote mwenye afya anahitaji kumuona daktari, unaelewa? Ila mgonjwa anahitaji kumuona daktari. Kashughulikie mchungaji wangu.
Nakushukuru.
Asante mchungaji.
Ubarikiwe. Haya.
Shehe, sisi tumekuja tuna matatizo. Nimewaleta hao ndugu zangu wana shida. Yaani kama vile unavyonisaidiaga unanifanyia yale mambo yangu yanaenda hivi, naomba na wao watengenezee leo. Yaani ikiwezekana wakitoka hapa kwako kila kitu kiwe kipo ng'ari ng'ari. Kwa hiyo naomba kama vile unavyojuaga unavyonifanyia mimi, naomba na wao wafanyie hivyo hivyo.
Yaani una hata aibu. Yaani unaongea uongo mpaka mbele ya shehe. Wewe mimi nishakwambia mimi nina changamoto. Eh? Mbona unapenda kuweka wingi? Sasa mimi na shida gani? Shehe, mwenye shida huyu hapa, rafiki yetu tuliomleta. Mimi yaka sina shida.
Mimi nikiwatazama wote nawaona mna shida, ila kwa sababu wewe hauko tayari kutibiwa shida yako. Mama, una shida gani?
Shehe, yaani hivi shehe, huyu rafiki yetu ameolewa. Mume wake ni mchungaji kabisa. Lakini hapa katikati kuna mambo amemfanyia ya ajabu. Alimtoa nywele za sehemu zake za siri.
Tuendelee.
Alimtoa nywele za sehemu zake za siri. Na hizo nywele hatujui zimeenda wapi. Toka ile siku mpaka leo ameingia kwenye period haijakata. Hata hapo unapomuona sasa hivi kama mvua.
Sawa, ishaisha hiyo. Ila siku ya leo ni Jumanne, kwa ajili ya kutatua shida iwezekani, ila tungekuwa tunatengeneza shida, maana yake ni siku ya dhoari. Inabidi uje kesho asubuhi, uje na nywele za mumeo za sehemu yoyote ile, pamoja na kucha. Sawa mama?
Sawa shehe.
Ila shehe, binafsi mimi sina matatizo.
Wewe una shida sana, ila tu hujijui kwamba una shida. Nendeni.
Shehe, asante.
Binafsi mimi sina shida.
Namba unaipigia haipatikani kwa sasa. Tutamtaarifu kuwa ulimpigia atakapokuwa hewani. The number you're calling is currently not reachable.
Kwani uko wapi usiku wote huu? Mbona sio kawaida yake kuchelewa hivi?
Haipatikani kwa sasa. Tutamtaarifu kuwa ulimpigia atakapokuwa hewani. The number you're calling is currently not reachable. We will notify the customer.
Mungu wangu, ina maana ndo mpango wangu unakwenda kufeli. Nitafanya nini sasa?
Yule shoga yangu. Hiyo unavyopenda kueleza hiyo akili yako. Hivi umesahau kwa tuliambiwa tudamke twende mapema. Umekaa mpaka saa hizi. Hem, tuondoke basi.
Monica ndugu yangu, yaani sijui hata nisemeje. Mpaka muda huu mpango wetu ushafeli.
Jamani. Sasa kivipi limefeli?
Yaani tangu nimerudi hapa jana jioni mpaka hivi ninavyoongea hapa, mchungaji hajarudi. In short ni kwamba hajalala hapa nyumbani. Mimi hivyo vitu ningevipataje?
Hapo eh? Hapo tumefeli kweli. Lakini hamna kilichoharibika. Tuondoke hivyo hivyo, tukarudie huko huko kwenye eneo la tukio.
Inawezekanaje?
Yaani inafaa tunaondoka, haifai tunaondoka. Sasa tutafanyaje? Tuondoke huko huko tukarudie huko huko. Hem, twende bwana.
Bishop,
Naam,
nimetimiza ahadi yangu ya sadaka ya damu.
safi. Umeonyesha umekuwa sana kiroho. Umeonyesha namna gani umetanuka na umekuwa mkubwa, na hiki ndicho ambacho tunakitaka. Unatii maagizo ya wakubwa zako, ni jambo zuri sana. Hiki ulichokifanya mfano kitu kikubwa na cha kipekee, na nikwambie tu, wewe ni moja kati ya binadamu ambao watafanikiwa kwa haraka sana. Ni moja kati ya watu ambao King of Darkness atawapenda sana. Unakwenda kuwa tajiri, sauti yako inakwenda kusikika na huduma yako inakwenda kuwa kubwa na kwenda kupaa mataifa na mataifa, kwa sababu tu unatii maagizo. Hongera sana, umevuka ngazi ya pili ya kufuata mafanikio. Mimi nitakuwakilisha, nitakwenda kutoa madhabahu ya Bwana, nitakwenda kukabidhisha. Hivyo basi nitakuwakilisha vizuri tu. Nikutakie siku njema na ubarikiwe sana.
Sasa Bishop, samahani. Ile sadaka ya kwanza ya mke wangu ambayo uliniambia nilete, ulikabidhi mwenyewe kwa wako. Hii nayo tena unaniambia tena ukabidhi mwenyewe. Ina maana mimi sistahili kukabidhi sadaka kwa wakuu, ila ni wewe tu Pastor Bishop.
Hapana, unajua kila kitu kina utaratibu wake. Jambo lolote nalolifanya lazima liwe na mchakato, liwe na procedure kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na nikueleze tu, unavyokwenda kanisani, unakwenda kutoa sadaka, uende kumpa Mungu moja kwa moja, unaweka kwenye kikapu cha mchungaji, mchungaji anachukua ile fedha aenda kuwakilisha kwenye meza ya Bwana. Mimi pia umenivoleta hii sadaka, mimi nakwenda kuwakilisha kukabidhiwa kwenye madhabahu ya King of Darkness. Hivyo usiwe na wasiwasi wowote ule, kuwa na amani, na nguvu yako ni ndogo kuliko nguvu yangu.
Ila pia mimi ni mchungaji, nastahili kupeleka sadaka.
Kwenye sheria nilizo kufundisha, kuna sheria moja anasema lazima utii maagizo ya mkuu wako na upaswi kumpinga mkuu wako katika dunia ya kiza. Sasa kitendo cha kunipinga unakwenda kumkosea King of Darkness. Hivyo basi, naomba umsalimie mke wako. Karibu sana kwenye himaya ya Bishop.
Shehe, nilikuwa nakuja kwako. Bahati nzuri tumekutana. Yaani hivyo hapo nimefanya kuwahi haraka haraka kabla wale wenzangu hawajafika. Leo si ndo tulikubaliana tunakuja kwako. Sasa ninataka tukifika tu kitu cha kwanza kufanya, uangalie nyota ya yule dada anayeumwa. Mimi namuelewa sana, yani nyota yake naona kama inawaka sana. Ukiona inaendana na mimi, basi mimi nyota yake naitaka. Maana sasa siku hizi mambo yangu hayaendi, yani mambo yangu yamefifia fifia sana. Kwa hiyo nikipata nyota ya yule naamini itaniboost.
Inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu kwa sababu ushanibebesha dhima hapo, dhima mpya kabisa muona ianzisha. Lakini sawa, mimi kwa sababu natoka naelekea huku, basi mimi nitakupigia simu au nitakuja hapo kwako. Kwa kimoja nitakufahamisha juu ya hilo.
Sawa shehe, jitahidi soko niambia habari za dhima dhima, hilo tu ndo umeliona lina dhima.
Babe, ni nini umempa yule kwenye kidumu? Mbona kitu kama damu?
Yes, ile ni divai. Nimempa divai kwa ajili ya maandalizi ya meza ya Bwana.
Meza ya Bwana. Meza ya Bwana kwa Muislamu wapi na wapi?
No baby, kwa sababu Biblia inatufundisha kwamba tuwafundishe watu namna gani ya kuendana sawa na mapenzi ya Mungu. Lakini pia Biblia inatufundishi kutengana. Biblia inatufundisha upendo. Tabia ya upendo ni kumfundisha mtu kile ambacho itakuwa ni faida kwake katika ufalme wa Mungu. Fundisha mtu
Kwa hiyo siku hizi Wakristo wanaungana na Waislamu kutengeneza meza ya Bwana? Hapana. Hilo hapana.
Kwani tumtenge mtu? Biblia inakukataza kutenga watu. Biblia inatufundisha upendo. Haijalishi ni Muislamu, ni Mkristo, ni kabila gani, kabila gani, inatakiwa tuwapende watu, tusiwatenge.
No, wewe na Muislamu wapi na wapi? Kuna kitu unanifunga funga. Nieleze ukweli. Kile ni nini?
Baby, talking too much my love.
Ninakuuliza.
Poleni jamani, nimewasubirisha. Nimekuja muda mrefu.
Tuna muda kama nusu saa hivi sasa hivi.
Mbaya zaidi simu yako hata haipatikani.
Simu yangu ilizima tangu usiku. Umeona? Sasa ilivyozima nilisahau kuichaji. Nimeamka asubuhi simu imezima, nafanyaje? Ikabidi tu niibwage hapo mimi niondoke zangu nimwahi shehe.
Ehe.
Sasa nimeonana naye shehe, yaani nimekuta ndo na yupo katika harakati za kutoka. Kwa hiyo nikaonana naye, tumeyajenga hivyo, nimemaliza ndo nikarudi na amesema atapitia hapa. Kwa hiyo ni vizuri mpo hapa, atatukuta hapa wote.
Lakini mwenzangu, sisi tuna changamoto. Si zile vifaa ambazo alituagiza shehe. Mchungaji bwana jana hajala nyumbani. Kwa hiyo tumevikosa. Sasa sijui hapo tusaidiaje.
Nilihisi hicho kitu. Kwa hiyo mimi hapa nimeshaongea na shehe, kila kitu tumemaliza. Amesema hata nywele zake huyu na kucha zake pia zinafaa.
Nywele zangu mimi?
Amesema hata nywele zako au kucha zako, yani nywele zako na kucha zako vyote vinahitajika. Kikubwa sikupona tu hapa. Sisi tunachokitafuta we upone. Hayo mengine si hatuna shida nayo. Sawa.
Kwa hiyo baada ya mizunguko yake atatukuta sisi hapa.
Yaani anatukuta hapa hapa. Kwa hapa mimi ngoja nilete mkeka tukae tumsubiri. Sawa.
Shoga yangu. Si umeona? Yaani Mungu anaanza kutujibu maombi yetu mapema. Mimi ndio maana nilikuambia tusikae pale. Twende turudie huko huko. Si umeona bwana mambo yamekuwa marahisi. Kumbe hata nywele zako na kucha zako tu zikipatikana unaweza kupona.
Asante Mungu jamani.
Hebu nisikize mabishop. Unajua wewe umeolewa na mwanaume mkubwa sana. Pia ninamheshimu sana Bishop mimi. Alafu pia mimi ni mchungaji na ni mume wa mtu pia. Sasa haya mambo ya vichochoroni chochoroni haya sio mazuri.
Joshua, sijakuita hapa kwa maana mbaya, ila nina swali moja tu nataka unijibu kwa uaminifu. Nilikuona unakuja nyumbani kwangu ukampa mume wangu kidumu chenye maji mekundu, ni nini?
Kile ni kidumu cha divai au zabibu kama unajua zabibu. Kwa hiyo nimemletea tu maji ya zabibu.
Sikiza nikwambie Joshua, unajua siku zote mimi huwa smart sana kichwani na sidanganywi kirahisi. Bishop ameshaniambia kila kitu, na wewe nataka uniambie wazi bila kunificha chochote, kwa sababu baada ya kumkabidhi Bishop kile kidumu, yeye alikuja kumkabidhi mtu mwingine. Ndio maana nataka kujua kile kilichopo kwenye kidumu ni nini.
Kwa hiyo kumbe mimi nimemletea afu yeye amempa mtu mwingine. Sikiliza mabishop. Mimi nakupa ukweli jinsi ulivyo. Mimi maisha yangu yamekuwa magumu sana unajua. Tangu zamani. Sawa eh? Na hata sasa maisha yangu sio mazuri. Mimi nahitaji fedha, nahitaji kuwa na maisha mazuri. Sasa Bishop aliniagiza damu. Ile ni damu ya mtu.
Damu ya mtu?
Na Bishop aliniagiza nimletee. Sasa unanishangaza unaniambia amempa mtu mwingine.
Mama, uko tayari kwa tiba, si ndio? Nyinyi inabidi mtupishe kwanza, au bado kuna mtu yote mwenye shida? Basi tupisheni, nibaki na mgonjwa wangu.
Sasa kitu gani hapa cha siri?
Yeah. Mngetupisha kwanza. Tusubirieni kule kwenye mti,
Simsumbue.
usikae karibu na sisi. Mama, umekuja na vitu nilivyokuagiza.
Samahani sana shehe, sikuweza kuja navyo kwa sababu mume wangu jana hajalala nyumbani na mpaka tunatoka pale alikuwa hajarudi.
Sasa itabidi nipate vya kwako. Wote si mwili mmoja nyie? Haya, fanya hivyo, nipe hizo kucha na nywele za sehemu yoyote ile. Sawa. Yeah. Weka mkono wako hapa, mkono wako wa kulia weka kwenye sahani yangu, ufumbe. Fumba. Nuia kupona sasa, nuia manuizi yako yote uliyokuwa nayo, omba matatizo ya kuepuke. Sawa. Sasa inabidi nikuingilie kimwili ili kuweza kukupa tiba.
Hapana shehe, sitaweza kufanya hivyo,
Pole, naijua hali yako, lakini na mimi sifanyi kama starehe, nafanya kwa ajili ya kukupatia tiba. Unanielewa? Fumbua mkono wako kama umekubali, toa nguo zako, sogea huku mwisho.
lakini naomba iwe siri au ndugu zangu wasijue.
Usijali, mimi ni daktari, siwezi kutoa siri za wagonjwa zangu. Sogea huku.
Yaani usinione hivi, mimi nimekasirika wewe.
Sasa kimekukasirisha nini wewe naye?
Sasa huyo ustazi wako ana maana gani kutufukuza sisi na kumwacha mgonjwa wetu peke yake?
Jamani, kila mtu na utaratibu wake. Labda na yeye ndo utaratibu wake.
Utaratibu wake kitu gani bwana? Au maprofessional wenyewe kwa ambao wamesomea wanatibu mgonjwa na muuguzi wao yuko pembeni. Sembo sio huyu, mimi hata simuamini saizi. Uso mganga, mimi simuamini kabisa.
Ah, wewe naye una mambo mengi. Sisi tumemleta mgonjwa atibiwe, apone, tuondoke zetu. Hayo mengine si hayatuhusu, mwachie yeye mwenyewe. Hizo shida zake sio zetu.
Wewe, mgonjwa tumlete sisi. Shida zake tuzielezee sisi. Wakati matibabu sisi tufukuza maana yake nini? Sitakiwa na sisi hapa tukae tuangalie matibabu yanaendaje. Hii sio sawa bwana.
Kwani hapo kinakuuma kitu gani?
Ah, mimi sijapenda bwana.
Ndio hivyo sasa, ishatokea, tunafanyaje?
Abel rafiki yangu. Hivi kati ya kitu unachokiona na usichokiona, kipi unakiamini?
Mimi mara nyingi huwa naamini kile kinachokuwa kinaonekana. Sijui kwa nini umeniuliza mimi hilo swali na unamaanisha nini?
Na nini maoni yako kuhusu ulimwengu wa leo na hizi dini?
Mimi siamini katika wingi wa dini, ila ninaamini katika Kristo alio kwenye maisha yangu, na pia ninaamini katika nguvu ya Mungu anayonitendea kwenye maisha yangu, hasa kwenye matendo yake makuu.
Vipi kuhusu Kristo na mafanikio?
Sijakuelewa.
Namaanisha Kristo anaweza kumpa mtu utajiri.
Eden, nenda kafungue Zaburi ya 24 mstari wa kwanza. Inasema, nchi na vyote vinavyoijaza dunia ni mali ya Bwana. Hapo hapo kwa kuongezea, kitabu cha Hagai sura ya 2 mstari wa 8 kinasema, ikiwa fedha na madini ni mali ya Baba, wewe mtoto unashindwa nini kutajirika hali ya kuwa vinavyotoa utajiri ni mali ya baba yako?
Oh. Sasa kwa nini Wakristo wengi wanaojazana makanisani ni maskini? Ina maana hawaombi vizuri au Mungu hawajibu kwa wakati?
Usichokijua ni kitu kimoja tu, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Kitabu cha Zaburi ya 125 mstari wa kwanza kinasema, wote wamtumainiao Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatotikisika kamwe, bali watakuwa thabiti hata milele.
Bei.
Bora ndugu yangu umetoka eh. We Doris we. We mama mchungaji. Doris.